Usemi wa Daniel Okundi. Naam, na katika hali hiyo hiyo moja kwa moja nitakuwa najiunga na mwanasiasa wa zama Owino Otieno ambaye ni mwanasiasa kijana, alikuwa mwakilishi wa wadi ya Sarang'ombe na sasa hivi yuko Kisumu, aweze kuchanganua hili. Naam, Bwana Owino, najua unanipata kabisa. Hisia zako ni zipi kutokana na vijana kutumika ama kujitumia hao wenyewe katika kinachotajwa kuwa demokrasia, lakini ni kampeni mara maandamano, hasa ukizingatia yaliyotokea jana Nairobi na Kisumu?
Naam, Bwana Lofty, ujambo? Shukran sana Bwana Lofty Matambo. Ningependa kusema ya kwamba suala la vijana kuhusika ama kuhusishwa katika maswala ya kisiasa sio suala tu ambao limeanza leo na sio suala ambao tunaweza kulichukulia kwa urahisi. Ni suala nzito sana, manake vijana ni wananchi wa Kenya. Vijana pia ni watu ambayo sharti watekeleze wajibu wao wa kisiasa, na maswala za kisiasa ni maswala za haki za kibinadamu. Lile ambalo ni sharti tujiulize ni misingi yapi ama ni kwa njia yapi ambayo vijana ama sisi kama vijana tutaweza kujihusisha na kutekeleza wajibu wetu wa kisiasa. Kumbuka hata maswala haya ya maandamano ni maswala ambayo yamewekwa ama yamekita mizizi yao katika katiba ya Kenya. Na sasa mtu hawezi kusema ya kwamba vijana wanatumika, vijana wanatekeleza haki zao za kidemokrasia. Lile ambalo ningewapatia changamoto ni kwamba mradi tu maswala haya ya uchaguzi yatakapoisha, ni lazima pia nao waweze, kama hawataweza kusikizwa, iwepo ni NASA, iwepo ni Jubilee, hao pia watumie hiyo mbinu kama ni maandamano, waweze kusikizwa na wanasiasa hawa ama na vyombo vile ambavyo vinawahusisha katika maswala ya kuweza kuendeleza jitihada zao. Kumbuka, maandamano tu ni njia moja ya watu kutekeleza haki zao za kisiasa, lakini lile la msingi ambayo sharti nikubaliane na watu wengine ni kwamba tusiweze kujihusisha na mambo ambayo yatakaweza toa uhai wetu. Tuweze kufanya maandamano kwa njia ya ustaarabu. Kwa lugha ya Kimombo wanasema active non-violence. Ni njia ipi ambayo maandamano zetu hazitaweza kumwaga damu ama hazitaweza kuchochea maisha ya mtu iweze kukatika pasipokuwa na sababu za kimsingi, na pia hakuwezi kuwa na sababu ya kimsingi ya kuweza kutoa maisha ya binadamu. Ya mwisho ni tufanye maandamano ya haki na maandamano yetu yaweze kuheshimu haki ya wale wengine ambayo hawahusiki na maandamano zetu, Bwana Lofty.
Staarabu. Jana katika kipindi chichi hichi cha Leo Mashinani, kuna bwana anaitwa Makoha wa Ekumba alizungumza nami kwenye Twitter na nikaisoma, akasema anatarajia sana kumuona mtoto wa Raila Odinga, mtoto wa Wetangula, mtoto wa Kalonzo Musyoka na mtoto wa Musalia Mudavadi mstari wa mbele katika maandamano. Jana hata hawa vinara hawa ama vigogo wa NASA hawakuonekana katika ile maandamano. Je, hisia zako zinaweza kuwa zinawiana na za huyu bwana kwamba vijana wanatumia vibaya ila hali wale vigogo watoto wao hawajitokezi pia kushiriki na wana vijana pia wao?
Kwanza lazima tukubaliane ya kwamba maandamano yoyote, iwe ni ya NASA, iwe itakuwa ni ya Jubilee ama iwe itakuwa ni wa mrengo fulani, maandamano haya hayafanywi ili mradi pengine rafiki yangu Bwana Raila aweze kutoa ushindi ama Musalia ama Wetangula. Maandamano hayo sio ya hao viongozi. Maandamano haya ni maandamano ya Wanakenya kwa jumla. Kumbuka wale viongozi ni watu ambao wanaweza wakaishi, wanaweza wakakula, wanaweza hata kaenda likizo Dubai, Amerikani, na hakuna mahali ambapo utasikia wakilia kwamba tumefinyika. Lakini yule mwananchi wa kawaida ambaye analia ya kwamba kunao mfumuko wa uchumi, kunayo masuala ya ufisadi, kunayo mambo tofauti tofauti ambayo hayakinzani na sheria, hayakinzani na katiba, hii maandamano inamfaa yeye mwenyewe. Asipotoka kuweza kujikwamua, hakuna mtu ambaye atatoka kwa niaba yake ili aweze kujikwamua. Mimi nasema hivi, kama maandamano haya yataweza kuleta mabadiliko, yaweze kuleta mabadiliko kabambe katika taasisi ya IEBC na idara zote, mimi niko na hakika ya kwamba kunao wale wafanyekazi tofauti tofauti katika serikali ambao pia wataweza kuwa na hiyo mshawasho waweze kufanya vitu ambavyo vinakinzana na sheria. Wacha nikuambie Bwana Lofty, sasa hivi kwa hisia yangu kunayo kitu ambayo mimi naita Maraga effect.
Naam.
Maraga effect ni ile hali ya kwamba Kuna viongozi wa serikali ama wafanyakazi wa serikali ambayo wameona Maraga amefanya kitu cha kufaa, amesimama na ameweza kuwadhibiti wale watu ambao ni mababe na amesema haki itekelezwe.
Mm.
Kuna watu wengine pia pengine katika maidara tofauti tofauti, wao pia
Mm. Naam. Naam, naam, maendelea Bwana Owino. Mm.
watasema ya kwamba tunataka tufuate jinsi Bwana Maraga alivyofanya, na kama atakuwa na uchaguzi wa uhuru, haki na ukweli, uchaguzi huo utaweza kusema kwamba ulifanyika kwa sababu idara ya mahakama iliweza kuwadhibiti watu fulani fulani.
Mm.
Na sasa sio lazima nimuone mtoto wa Wetangula ama mtoto wa Raila ama mtoto wa Uhuru akienda kwenye maandamano.
Naam. Aha. Naam. Naam, shukran.
Ndivyo.
Nitakuwa narudi kwako tuendelee zaidi, lakini kabla nikuachilie, jana kuna sauti ambayo iko mtandaoni inatamba ya vijana wa Kisumu wakisema wanataka tear gas, maana tear gas ni haki yao.
Ndio.
Tear gas ilinunuliwa kwa kutumia ushuru wao. Kwa hivyo wakasema maandamano bila tear gas si maandamano, hawaondoki mpaka warushiwe tear gas ama vito za machozi. Je, kauli hizi kama ulivyosema ni za ustaarabu na kuelewa wanachofanya hawa vijana Owino?
Hapo ndipo naweza sema kwamba tunakosea, na
Endelea.
lazima pengine sisi kama vijana na wananchi tuweze kujua ya kwamba hata kama maandamano ni haki yetu ya kikatiba, lakini sasa ni jukumu la viongozi na wananchi kuweza kuleta dhana ama kuweza kuleta desturi ambayo hata kama watu watakuwa andamana, sio lazima tutumie vitoa machozi, sio lazima mtu apoteze maisha yake, sio lazima tuharibu vitu.
Naam.
Maandamano yatakuwa tu maandamano successful kama siku moja Wakenya wa tabaka mbalimbali, Wakenya wa hulka tofauti tofauti wataweza kujitokeza pasipo kuangalia kabila ama misingi tofauti tofauti, na waweze kuijaza jiji la Nairobi na watu zaidi ya milioni 1, Kisumu vile vile, sehemu zote ambayo watu nafikiri wameathirika. Niko na hakika huyo kiongozi ambaye atakuwa anahujumu haki yao ataweza kusikia, manake zaidi ya watu milioni 1, hiyo ni kama wanaongelea taifa nzima kwa jumla, Bwana Lofty.
Naam, naam, asante sana kwa kauli zako. Nitakuwa narudi kwako baadaye, kwa hivyo usiondoke. Pewa sharubati embe pale Kisumu, unywe mdogo mdogo. Nitakuwa narudi kwako tuchambue zaidi kuhusiana na vijana na uongozi.